Hapa bado mimi Peace ya Kaskazini iko kwa ajili yako kwa update zote ambazo zina rally ambazo zinaendelea hapa. On one and two bana, niko na Trix Tonics, Ololo Queen utaka kumuita. Eh bana Trix, mambo vipi?
Mambo vipi?
Uko poa?
Niko poa kama mnavyoniona.
By the way, umependeza, you look so good.
Thank you so much. Mapigo fulani ya Kimarekani hivi.
Eh bana, tumetoka kushuhudia moja kati ya performance yako. Umefanya kitu poa sana. I think mashabiki zako wa Arusha wamepokea performance yako vizuri sana. Wewe kwa upande wako ulijipanga vipi kuwaburudisha au kutupa karata ya burudani kwa upande wako wa mashabiki zako wa Nyumbani Festival?
Nilijikoki vizuri. Mi napenda mziki mzuri, napenda vitu vizuri. Kwa hiyo nikaona ni perform vizuri pia. Mashabiki zangu sipendi kuwaangusha. That's why nikafanya kitu kama kile mlichokiona. Nime kill it. Mimi si Mnyamwezi.
Okay. Niko na Mnyamwezi kama unavyoona na tumeona on stage umeingia na madansa, umeperform vizuri sana. Idea ya kuingia na madansa ulitoa wapi?
Wale ni madansa wangu wameniamini kabla sijawa msanii. I used to do some work with them. Kwa hiyo ni watu ambao nimetoka nao mbali, ni crew yangu. Tunajipangaga sana ikija kwenye mambo ya shows, mambo ya performing. Kwa hiyo ni watu ambao nipo nao, ni crew wangu, ni watu wanao ni support sana. Yeah.
Okay, Trix, sasa hivi una ngoma mpya. Mimi nataka kujua mapokezi ya ngoma yako sasa hivi yanaendeleaje?
Ni cheki kama mnavyojua, ni cheki. Ni cheki. Cheki.
Okay.
Cheki. Cheki. Ngoma yangu mpya imeenda viral sana. Wasafi, Clouds, kila mahali mpaka duniani. Na nadhani ni ngoma ambayo niliandika kwa umakini, nilitumia ubunifu, ni drill ambayo imechanganyikana na trap kidogo. Kwa hiyo nikafanya na hip hop pia. Kwa hiyo ni ngoma kubwa sana, inasikizwa Marekani, UK, all over the world. Ni ngoma yangu kubwa na ilinitumia maarifa mengi kuipresent kwa washabiki zangu. Kwa maana kuirekodi, kuiandaa video, kuipromote. Yeah.
Trix sasa hivi ni msanii mkubwa kwa sababu tunaona mashavu uliopata kusainiwa kwenye rekodi kubwa kabisa Marekani. Unaona ni kipi hasa yani walichokiona kwako tofauti na wasanii? Maana sasa hivi kuna wasanii wengi. Ni kitu gani ambacho walichokiona cha kwako cha tofauti mpaka ukaamua kusainiwa kwenye hiyo record label?
Kwanza kabisa wameniona mimi niko serious. Mimi niko serious sana. Nimesomea management, human resource management na degree yangu. Kwa hiyo ni mtu nafanya vitu vyangu kwa mahesabu, nafanya vitu vyangu kwa umakini na kwa kuvimanage pia. Katika harakati zao za kuangalia mtu wa kumanage Tanzania, waliniona mimi kwa sababu ni msanii ambaye nakuja kwa kasi, nafanya vizuri na wananiamini pia. Cha msingi confidence ndio imenifanya nikawa Trix. Yeah.
Okay, sasa hivi kuna tetezi baadhi ya mashabiki wanasema Trix bana kimziki kuna mtu mmoja hivi anamfunika yani Trix kwenye mziki wake bado sana. Wewe unalichukuliaje?
Huyu anayesema bado ni nani nimjue?
Baadhi ya mashabiki wanaongea.
Mpaka nimesainiwa nje Marekani, mnataka nini wa Tanzania? Nisainiwe na Mungu?
Of course nimetoka kufanya moja ya kati ya interview na msanii ambaye ametoka kuperform kwenye Nyumbani Festival na amesema hakuna msanii yoyote ambaye ataweza kumfunika, yani hakuna msanii yoyote ambaye anaweza kumzidi kwenye game ya hip hop, trap na kila kitu. Na ukija kwako Trix unasema hakuna msanii mwingine ambaye ataweza kukufunika. Wewe kwako unalichukuliaje?
Au marapa wengine wanaongea tu ili mradi wapate attention. Lakini to be honest, mimi ni rapa wa dunia. Na hichi kitu nawaahidi, wa dunia, sio wa Tanzania au Arusha.
Rapa wa dunia.
No, rapa wa dunia nzima. Niko kwenye mipango yangu, naenda viral na plans nyingi. Kuna watu wananiona wengi Mtaona kazi nyingi, siongei sana wala sitaki kujichanganya na marapa wengine kwa kusema kwamba najilinganisha nao. Mimi ni kitu kikubwa, mimi ni issue nyingine, au wengine waongeongee tu. Mimi ni msanii wa dunia, especially Marekani huko.
E bana, Trixie ni msanii wa dunia especially Marekani. Hakuna msanii yoyote yule ambaye ataweza kujilinganisha na TRIXY TONIC. Mimi nataka uniambie, una mpango wote wa album au EP yoyote?
Jesus Christ. Jesus. Jesus.
Jesus.
Swali zuri sana.
Okay.
Na album zinakuja. Kolabo na wasanii wakubwa zinakuja. Na kolabo na msanii mwenzangu Fifi, Madam President pia inakuja. Shafanya naye mambo mazuri. Kwa hiyo stay tuned. TRIXY TONIC, Queen Ololo. You know what I'm saying?
Mimi najua kutokana na ukali wote Trixie ambao upo nao lazima uwe na role model. Mimi nataka uniambie role model wako ni nani?
Kibongo bongo au kinje nje.
Yeah. Kibongo bongo na kinjenje.
Wanasema ukikubali mwenzio anachokifanya na wewe utakubalika kwa wakati wako. Napenda sana Fifi, Madam President, ana idea kubwa, anafanya vizuri, anafanya vitu vyake kwa mpangilio. Ni kitu ambacho kinani-emphasize sana. Kwa hiyo namkubali sana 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 sana.
Okay. E bana, sawa, umetoka kumwangalia TRIXY TONIC. Shout out mingi mingi kwake TRIXY TONIC. Na pia ni msanii wa dunia kama alivyosema, hakuna rapper yoyote wa pale ambaye ataweza kumfunika kwa kitu chochote kile. Kibongo bongo. E bana, endelea kusubscribe Ellcrys Media na pia okay. Endelea kusubscribe Ellcrys Media na pia utaweza kutushare kupitia Instagram ukaandika Ellcrys alafu ukaweka _media. Mimi ni PC ya Kaskazini, utaweza kuniita Fina Shirima, utakuwa umetisha kinoma noma. Una neno la mwisho la kuambia mashabiki zako?
Naye maneno mengi najua sitamaliza, lakini naomba niwashukuru sana record label yangu kwa sasa ambayo imenisign, DJ Sipita kwa Marekani, Texas, Nzali meneja wangu. Nimshukuru pia mama yangu aliyenizaa niko hivi. Nishukuru ndugu zangu, mafans, marafiki na mimi mwenyewe najishukuru sana. Thanks.
Okay, it is what it is. This is Ellcrys Media. Endelea kusubscribe, kulike, comment na kushare, itakuwa kizazi zaidi. Ciao.